Habari njema kwa wafugaji wote wa kuku chotara, hasa kuku chotara kama Kroila, kuku aina ya Sasso, kuku aina ya Tanbro au kuku aina ya Kenbro. Basi Mkulima Smart tumekuletea habari njema wewe mfugaji wa kuku chotara. Kama tunavyojua, ufugaji wa kuku sasa una changamoto nyingi za magonjwa, changamoto nyingi kupanda kwa chakula cha kuku na mambo wa kadha wa kadha. Lakini leo wewe mfugaji, tunataka tukuambie suluhu au njia ya kupunguza magonjwa bandani kwako. Ukitaka kupunguza magonjwa, kama tunavyojua magonjwa mengi ya kuku yanatokana na uchafu. Hasa huo uchafu unatokana na kunywa maji yasiyofaa, kula chakula kisichofaa na mazingira ambayo sio rafiki ndani ya banda. Sisi Mkulima Smart tumeona mfumo unaoweza kupunguza magonjwa walau kwa asilimia 60 mpaka 80 ni huu mfumo unaoitwa Nipple Drinking System. Tunavyosema nipple drinking system, huu ni mfumo unaotumika kwa ajili ya kunyweshea kuku maji kwa usafi na ubora wa hali ya juu. Yaani kwa kifupi, huu mfumo ni kuwa unaunganisha maji ndani ya banda ambapo unaweka vikombe ambazo hizo vikombe vinaitwa nipo. Kwa hiyo kuku watakuwa wanadonoa kile kikombe, wanapata maji, wanaondoka. Kwa hiyo hii itakusaidia kwanza kupunguza gharama za kununua maji, lakini pia kupunguza muda wa kukaa bandani, kuosha vyombo, kuhudumia kuku, kufanya usafi ndani ya banda. Kwa hiyo hii njia itakurahisishia wewe mfugaji na itakupunguzia muda. Sasa faida za huu mfumo wa nipple drinking system. Faida ya kwanza ni kuwa kinyesi hakichanganyiki na maji, hivyo maji huwa safi muda wote na hupunguza uwezekano wa kuku kupata magonjwa au maambukizi ya magonjwa, maana maji yanakuwa ndani ya ndoo ama tenki na yanatoka kidogo kidogo kama matone pale kuku anapogusa hiyo nipo. Faida ya pili, nipo zinafaa kwa brooding area. Kama una vifaranga unataka kuwatunza lakini kuwapunguzia uwezekano wa kupata magonjwa, basi ndani ya brooding area unafunga huu mfumo wa nipo na vifaranga wanadonoa maji, wanakunywa maji na maji hayachafuki na wao hawawezi kuugua kwa urahisi. Lakini faida ya tatu, kuku hawachafui banda kwa kumwaga maji. Kama tulivyozoea zile drinker za kawaida, kuna uwezekano mkubwa sana kuku kuchafua banda, maji yatamwagika, maranda yataroa na baadaye itapelekea mazingira kuwa machafu yatakayosababisha magonjwa kama kuhara damu, coccidiosis na magonjwa mengineyo. Lakini faida ya nne, nipo hunywesha maji kuku wengi na hupunguza ukubwa wa kazi, kwa maana hakuna tabu ya kuosha drinker zako kila siku, kwa kuwa kuku hawezi chafua maji yaliyo ndani ya drinker, na hiyo inasaidia kupunguza muda. Lakini faida nyingine ya tano, huepusha magonjwa yatokanayo na kuchanganyika kwa kinyesi na maji, ama kuku mgonjwa kuambukiza kuku wengine akienda kunywa kwenye zile drinker tulizozoea. Lakini faida namba 6, ni rahisi sana kutumia, maana utakuwa unajaza maji tu kwenye chombo ama drinker na kuendelea na shughuli zingine. Kwa mfano kama hapo unavyoona katika video, hilo tenki tunalofunga hapo juu, ina maana litakuwa linasambaza maji ndani ya banda zima, ambalo hili banda linaweza likabeba kuku zaidi ya 1800. Kwa hiyo kama ungekuwa unahudumia kwa mkono uoshe vyombo, hiyo ungehitaji kuwa na wafanyakazi wengi, lakini na shughuli zingekuwa nyingi na bado huo mradi usingekuletea faida. Lakini faida nyingine namba 7, mfumo huu wa nipo ni imara sana. Huu ukishafungiwa bandani unadumu muda mrefu bila kuharibika, Kwa sababu vyombo hutoi nje kwamba vitavunjika, maana ukishafunga umemaliza. Lakini faida nyingine namba 8, mfumo huu wa nipple hubeba maji mengi kwa wakati mmoja. Hivyo wewe mfugaji unaweza kukaa siku 3 au zaidi bila kuweka maji mengine kulingana na ukubwa wa chombo utakachotumia. Kwa mfano kama hilo tenki unaloona lina ukubwa wa lita 1000. Kwa hiyo tuna uhakika mfugaji huyu akijaza maji ataweza kukaa siku 2 ama 3 bila kuweka maji, bila kufungua fungua banda, labda atakuwa anaingia bandani kuweka chakula na kuondoka. Sasa kitu kizuri cha huu mfumo wa nipple drinking system, unaweza ukautumia kwenye ufugaji wa chini, deep litters, lakini kama una uwezo, unaweza ukaufunga kwenye cage. Kwa hiyo ni wewe uchaguzi wako na bajeti zako zilivyo, basi unaweza ukaamua namna ya kuutumia huu mfumo. Na sisi Mkulima Smart tunauza nipple kwa gharama nafuu, lakini pia tuna mafundi wanazunguka Tanzania nzima kufunga hii mifumo ya maji. Inaweza ikawa kwa banda la kawaida au inaweza ikawa katika cage. Lakini vile vile tunatengeneza cage za gharama nafuu na vile vile tunashauri ufugaji bora wa kisasa. Kwa hiyo wewe mtazamaji, endelea kufuatilia vipindi vyetu, na sisi Mkulima Smart tunasema kilimo mifugo ni biashara.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.